Nafasi ya ukatibu, jumla ya wapiga kura walikuwa 26. Idadi ya kura zilizopigwa ni 26 sawa na 100%. Idadi iliyoharibika hapana, sawa na 0%. Kura halali zilikuwa ni 26 zilizomchagua sawa na 100%. Hivyo kwa matokeo haya tunamtangaza rasmi ndugu Mtumweni J Seif kuwa ni katibu wa jumuiya. Nafasi ya msaidizi mwenyekiti, jumla ya kura zilizopigwa ni 26. Kura iliyoharibika ni 1 sawa na 3.85%. Kura halali zilizomchagua ni 25 sawa na 96.15%. Kwa matokeo haya tunamtangaza rasmi ndugu Mwazini J Hassan kuwa ni msaidizi mwenyekiti wa jumuiya. Tukimalizia na nafasi ya mwenyekiti, jumla ya kura ya wapiga kura walikuwa 26. Jumla idadi kura zote zilizopigwa ni 26 sawa na 100%. Jumla ya kura zilizoharibika katika kura za mwenyekiti hapana, sawa na 0%, na jumla ya kura halali ni 26, amepata 100% ya kura zote. Hivyo kamati inamtangaza rasmi ndugu Maulid Shaban Kasim amechaguliwa rasmi kuwa mwenyekiti wa jumuiya. Asanteni.
Mimi jina langu naitwa Maulid Shabani Kasim, ni mwenyekiti wa mtandao wa usafirishaji abiria na mizigo Zanzibar, mtandao ambao unazijumuisha jumuiya zote zinazotoa huduma ya usafirishaji katika nchi yetu, ili kuwa na sauti moja ambayo inaweza kuisaidia serikali kutatua changamoto zinazoikabili sekta zote za usafirishaji. Basi imefika wakati kuwa na jumuiya moja ambayo ni mtandao wa usafirishaji abiria na mizigo, ambao uchaguzi wake umemalizika leo na kuchaguliwa mwenyekiti wa jumuiya ambaye ni mimi Maulid Shabani Kasim. Kwa mnasaba, serikali imeamua kwa makusudi ili kuweka urahisi wa kutatua changamoto zinazozikabili sekta za usafirishaji. Sekta za usafirishaji ziko nyingi katika nchi yetu. Kuna daladala, kuna teksi, kuna private hire, kuna magari ya michanga na mawe, kuna magari ya shamba. Lakini hizi zote hizi kwa kuwa na sauti moja moja inakuwa ni kazi kubwa kwa serikali kuweza kuzisaidia. Lakini tunapokuwa na sauti moja, tunapoziunganisha jumuiya zote hizi tukawa na sauti moja peke yake, serikali inapata urahisi na faraja kuzitatua kero ambazo zinakuwa zinatukabili mara kwa mara. Asante sana ndugu mwandishi. Unajua daladala ni chombo kikubwa sasa hivi katika nchi yetu, na ni chombo ambacho kwa asilimia kubwa ndicho kinachotoa huduma katika nchi yetu. Pamoja na kwamba na taasisi nyingine zinatoa huduma, lakini kwa maisha ya sasa hivi daladala ni chombo pekee cha kwanza ambacho kinajikita katika mamlaka ya wananchi wote, kwa wanyonge, hasa hususan wale wanyonge ambao wanatumia daladala. Kwa sababu lazima tukubali 90% ya wanaotumia daladala ni wale watu ambao hawana uwezo wa kuwa na usafiri wao wenyewe. Wenye uwezo wanakodi bajaji, taxi, private hire, lakini wale wanyonge ambao kwa moja kwa moja uwezo wao ni mdogo, basi wanatumia usafiri wa daladala. Sasa inapotokezea chombo kinachotumika na wengi, na changamoto vile vile zinakuwa nyingi, kwa sababu kila mtu na ufahamu wake, hasa hao madereva daladala na utingo, kila mtu na ufahamu wake. Sasa madhumuni hasa ya kukiunda chombo hichi ni kwa kuwapa elimu hawa madereva, utingo, wamiliki, kwanza wajitambue wao ni nani na wana wajibu gani katika nchi. Wajitambue kwamba kazi yao ni kazi sawa sana na kazi nyingine. Kuna mtazamo kwamba wao wanajihesabu kwamba daladala ni kazi ambayo haina thamani. Hapana. Daladala ni kazi ambayo ina thamani kama kazi ya ualimu, daktari, polisi na kadhalika, kwa sababu wao wanatumika, wanatoa huduma katika jamii kama wanavyotoa huduma taasisi nyingine. Kwa hivyo swala lako ni kwamba changamoto nyingi ziko kwenye daladala. Ni dhahiri, ni kweli, na kwa sababu daladala ni chombo ambacho kina watumiaji wengi wenye tofauti, tabia tofauti tofauti. Kila mtu na mtazamo wake, kila mtu na uelewa wake kuhusu daladala. Lakini sisi chombo chetu tumekusudia kuwaunganisha watu wote watambue kwamba daladala ni chombo cha aina gani na kina wajibu gani katika serikali.
Jina langu Saidi Abdallah Suleiman, mwenyekiti wa jumuiya ya magari ya daladala Unguja Jumadu. Kwanza nawapa pongezi ndugu zetu wanahabari kwa kuja kuhudhuria kwenye mkutano wetu huu mkuu wa jumuiya kuu ya usafirishaji abiria na mizigo Mji wa Miza. Hali ya mkutano ilikuwa shwari, Hakukuwa na matatizo yoyote na ilikuwa huru kwa kila mshiriki kupiga kura yake kwa njia ya usalama kabisa. Hilo tunashukuru, tumemaliza salama. Ama kwa upande wa matumaini yetu tunategemea viongozi wetu hawa tuliowachagua leo watabeba jahazi hili na kulifikisha ufukweni tukiwa salama usalimini. Katika kipindi chao cha uongozi wao muda wa miaka 3, tunataraji mengi mazuri kutoka kwao kutokana na ahadi zao walizotuahidi. Na sisi wanachama wa jumuiya, wanachama wa mji wa Miza, tunaahidi tutashirikiana na viongozi wetu wa mji wa Miza kupeleka jahazi letu salama usalimini.
Pengine mtapata kupitia umoja huu au nini mnatarajia?
Watu wa daladala, mategemeo yetu siku zote, kwa kuwa huko umoja wetu huu, umoja ni kitu ambacho kinaleta nguvu na mafanikio, kwa sababu kinakuwa kina sauti kubwa yenye nguvu. Kwa hiyo mategemeo yetu, sauti ile na nguvu ile itatumika kutupeleka mbele katika maendeleo na ufanisi mwema. Kweli tunakabiliwa na uchaguzi mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuwachagua wabunge, wawakilishi, marais na madiwani. Tunachoomba au wito wetu, kwanza sisi wenyewe katika sekta ya mambo haya ya usafirishaji kupitia majimbo na jumuiya, kwa sababu hili ni jambo la kitaifa. Sisi utiifu wetu kwa serikali kwamba tutakwenda kwenye uchaguzi katika njia ya amani na usalama, na tunawaomba wenzetu ikiwemo hao abiria wetu tunaowapa huduma, tushikamaneni kwa pamoja kulivusha taifa katika kipindi hichi kikubwa kigumu cha uchaguzi, kwa sababu hapa tukichezea amani ndo tushavuruga nchi, na tusitegemee kwamba itatulia kwa siku moja. Lakini tukikubali hii siku moja tuwe wavumilivu wa kisiasa, tukafanya shughuli zetu za uchaguzi kwa salama, tukapiga kura, alafu mtu anarudi nyumbani anatulia kwa kusikiliza matokeo yatakayotangazwa, basi tutakuwa tumefanya jambo moja muhimu na tutakuwa bado tumebakia salama. Vinginevyo tutavurugwa. Wito wangu muhimu, kwanza taifa, tufanye uchaguzi kwa njia ya amani na usalama. Watu wote tushikamane kwenye amani ya nchi, ni kitu muhimu, asitokee yoyote wa kulivuruga taifa letu. Hilo ndo ombi langu kwa jamii ya Watanzania wote na Wazanzibari kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Mudhiri Muharami Ali, ni mwenyekiti wa jumuiya ya ZASADU. ZASADU ni jumuiya ambayo tunashughulika na kuchukua abiria wa wageni private hire. Kwa hiyo nimekuja kuwakilisha kama kutoka ZASADU kwa jumuiya kubwa, kama ni mjumbe wa kuja kuchagua viongozi ambao hao leo wamechaguliwa.
Bila shaka uchaguzi umemalizika. Swala la uchaguzi ni jingine na utekelezaji na matarajio ni mambo mawili tofauti. Pengine mnatarajia nini hasa kupitia jumuiya hii?
Kuondana na watu wengi bado hatujawa na elimu ya hii jumuiya, lakini kama jumuiya maanake kuna usimamizi wa changamoto ambazo zinatupata sisi. Tuna changamoto nyingi katika utendaji wetu wa kazi, hususan katika sisi private hire. Nazungumzia kwa sababu ndo niliko. Tuna changamoto nyingi tunazipata, ikiwa za kiserikali, za kijamii, tunazipata, ambazo changamoto hizi kama ni jumuiya tunahitajika tuwe tunazitoa sehemu husika. Na kama sehemu husika, kama sisi ni wananchi, maana tutoe kwa serikali. Serikali wanatupangia mambo katika utendaji wetu, lakini vile vile unaweza kwa pengine kuna changamoto ili tuzizungumze, maana tupitie katika jumuiya. Kwa hiyo kama jumuiya hizi tunazozitegemea ambazo sisi zinaweza kutusaidia katika changamoto zetu ambazo tunazo katika utendaji wetu wa kazi. Ujumbe kwa taifa, kwa sababu ni nchi yetu na tunaipenda, na uzuri wa amani. Sisi tunazungumzia amani kama viongozi wanavyosisitiza kila siku, na sisi tunapaswa tusisitize hivyo, kwa sababu amani ndio kila kitu. Hata sasa hivi unakuta tumekuja kwenye jumuiya hapa, tumefanya uchaguzi kwa furaha, kwa raha kabisa, kwa sababu ya amani. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uchaguzi, basi tudumishe amani zetu, tuendelee nazo zile zile, tufanye uchaguzi wetu uishe kwa salama na amani, achaguliwe kiongozi, tuendelee na shughuli zetu za kijamii kwa ujumla.
Bila shaka nyinyi ni watu.
Kwa kweli, kwa madereva hao si jambo sahihi. Si jambo sahihi, na tunatakiwa sisi kama wananchi tuwe tuna ulinzi wa nchi yetu. Ndani ya ulinzi si kumkamata mtu tukampeleke ndani.
Kwamba akafanya ulinzi, hata kuvumilia yale ambayo mtu anaweza mwingine kweli anakuja kama ni mgeni, lakini anatafuta njia za kutengeneza mazingira ili labda lengo nchi yako labda iende sehemu zilizokuwa si sahihi. Kwa hiyo kwa wenzetu tunawanasihi, waweze kufanya kazi zao kama taratibu zinavyotakiwa na kuepukana na yale mambo ambayo si mazuri katika nchi yetu ambayo yakija kutokea.
Jina cheo chako.
Micho changu ni mwenyekiti wa hii ZASADU kwa sasa, bado hatujafanya uchaguzi mkuu kama tulivyofanya leo, lakini naitwa Mudhihiri Muharram Ali, ni mdau wa mambo ya utalii, kazi za utalii, na miaka 20 sasa niko kwenye.